ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، يا عباد الله، إني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى حق تقواه. قال سبحانه وتعالى في كتابه العزيز الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. صدق الله العظيم. يا عباد الله، أما خطبتنا اليوم إن شاء الله سنتكلم، خطبتنا اليوم إن شاء الله سنتكلم حافظوا ما وصى بها والد أو والدة أو مما كان يعملان في حياتهما من عمل صالح. حافظوا ما وصى بها الوالد أو الوالدة أو مما كان يعملان في حياتهما من عمل الصالح. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, na kuhusieni pamoja naihusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma zimwendee kiongozi wa umma, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hotuba yetu ya leo tukiwa katika Rabiul Thani, Waislamu, hotuba ya leo na kuomba tusikilizane vizuri. Kama una usingizi maji hapo, nenda ukanawe uso wako ili usikilize ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo unasema hivi: hafidhu ma wassa biha alwalidu au alwalida, yatekelezeni yale ambayo waliohusia wazazi wawili au wazazi kwa maana nyingine, au katika yale mambo mema waliyotenda katika uhai wao, yahifadhini, yatekelezeni, yafanyeni, yaendelezeni. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Ahqaf, Suratul Ahqaf sura 46 aya 15, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza suala la wazazi, anasema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsanan. Katika neno la lugha ya Kiarabu wasa yuwasi, kwa kutoka kwa Allah mwenyewe hausii, ni amri, na tumemwamrisha mwanadamu awatendee wazazi wawili wema. Hamalatuhu ummuhu kurhan wa wada'tuhu kurha, mama mzazi wa huyu bwana wa wewe na mimi amembeba mtoto kwa shida au kwa tabu na akamzaa kwa tabu. Kwanza angalia hapa, Allah amesema wazazi wawili, lakini mama kamweka kando, kampa nafasi nyingine ya pili, akisema wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Allah anasema katika ubebaji wa mimba ya yule mtoto kwa mama yake na kule kumnyonyesha na kumwachisha ni miezi 30. Hata idha balagha ashuddahu, mpaka huyo kijana amefika balighe, ni kijana fauka albulugh, wa balagha 40 sana, na akafikisha miaka 40 anayejitambua. Lakini qala, huyo mtoto sema hivi: Rabbi, e Mola wangu, auzini aqwini, nipe nguvu mimi, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, nishukuru neema ambazo Allah umenineemesha mimi, nipe nguvu niweze kushukuru neema ambazo umenipa.
Umenineemesha nikawa na neema hizi, wa ala walidayya, na vile vile neema ambazo umewapa wazazi wangu. Halafu akasema wa an amala saliha, na unijalie unipe nguvu niweze kutenda matendo mema. Mema yapi? Tarudahu, unayoyaridhia wewe. Wa aslih li fi dhurriyati, na vile vile unijalie unipe kizazi kizuri. Inni tubtu ilaika, hakika mimi ni mwenye kurejea kwako wewe. Wa inni minal muslimin, na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Huyu ni kijana ambaye anayejitambua, awala kafikia balighi, lakini baada ya hapo amekwenda mpaka miaka 40. Unajua ukifikisha miaka 40 kuna mabadiliko hata ya akili yanabadilika, tofauti na unavyokuwa na miaka 20 na kitu huku kuja huku nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala amemweleza kijana huyu anayejitambua kwamba akifikisha miaka hiyo huwa anaelewa nini maana ya wazazi, nini maana ya neema za Allah, nini maana ya Allah mwenyewe. Waislamu, anasema hivi, mzazi kama mzazi, wewe umeoa, yule kaolewa, namna ya kumpata mtoto, utaratibu wa Kiislamu umeelekeza tumpateje? Ukimpata mtoto katika njia sahihi na mtoto huyo akapewa maadili sahihi, basi mtoto huyo atakuwa anaelewa nini maana ya mzazi. Waislamu, anasema hivi, ujubu al-ihsani ila alwalidi au alwalida, umuhimu wajibu wa kuwatendea wema wazazi wawili, ima mmoja au wawili. Mmoja ni kutekeleza yale ambayo waliokuhusia wewe, na usia huo ule unaofuata sheria ya Kiislamu, au katika yale mema ambayo wao waliokuwa wakiyatenda katika uhai wao. Mathalan, mfano, sikiliza mfano huu. Kana alwalidun au alwalida, kama alikuwepo mzazi wa kiume au mzazi wa kike, yusaidu, akiwasaidia aliyatama, akiwasaidia mayatima, au fukaraa au mafakiri au masakini au maskini au ghairahu au kinyume chao, wawaritha auladahu, na watoto wakaja kurithi. Sasa yajibu alaihim, ni wajibu juu ya watoto, ayamalu hadha al-amal saliha, watende matendo yale mema ambayo walikuwa wakiyatenda wazazi wao. Kwa nini? Liannaha sadaqatun min sadaqati walidayhi, hiyo itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka za wazazi wawili. Wewe Waislamu, wewe ukiwa na mzazi wako katika maisha yako, katika maisha yake alijiwekea yeye, asikana alikuwa na nyumba, akasema chumba hiki napangisha, lakini chumba hiki kodi inayopatikana itakuwa inakwenda msikitini, kodi inayopatikana itakuwa ni sehemu ya kulipa posho ya mwalimu wa madrasa, kodi inayopatikana itakuwa kwa ajili ya mayatima au mafukara au maskini. Wewe ukarithi au nini mkarithi, mnatakiwa ile amali ya mzazi wenu au ya wazazi wenu muiendeleze. Anasema man arda walidayhi, mwenye kuwaridhisha wazazi wawili, radhi anhu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamridhia huyo mtu katika maisha yake ya duniani na akhera. Idha ardaita walidaika, ukiwaridhisha wazazi wako wawili, unaniangalia, wazazi wakafa wakiwa radhi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa radhi na wewe duniani na akhera. Allah atakutengenezea maisha yako mazuri ya hapa duniani na akhera. Waislamu, ukitaka kujua akhera, muru fil qubur, pita makaburini. Kama wewe akhera hujaijua, pita maeneo ya makaburi, angalia waliolala pale. Waliolala pale wengine walikuwa na elimu kuliko wewe na mimi, wengine walikuwa na mamlaka, madaraka makubwa, wengine walikuwa na ulinzi mkubwa kuliko wewe unavyojua, lakini matu, wamekufa, wamelala. Hiyo ndio akhera. Sasa wewe ukiwaridhisha wazazi wawili, Allah subhanahu wa ta'ala Na wewe atakutengenezea maisha yako ya katika maisha ya duniani na maisha ya akhera. Waman aghdaba walidayhi, na mwenye kuwaghadhibisha wazazi wawili, ghadiba alayhi rabbuhu, Allah naye atamghadhibikia, wa khasira dunya wal akhirah, na atapata hasara ya duniani na akhera. Waislamu, hivi wewe na mimi wazazi wetu wametuzaa, wametulea. Leo una uwezo, una nyumba, una mali, unashindwa kutoa sehemu kwamba mama na baba hawako duniani, lakini pesa inapatikana hapa kwa ajili ya baba na mama. Sehemu hii mimi nimejipangia kwamba wewe, mimi nimejipangia kwa sababu na mshahara napata, naajiriwa au na biashara zangu, kila mwisho wa mwezi nitahakikisha natoa 100,000 au 200,000 kwa ajili ya wazazi wangu. Baba na mama wako hai, wanakupigia mtoto wetu fulani, mama anasema mwanangu, jana tumelala njaa. Mama mzazi anakwambia wewe au mimi, mwanangu nimelala njaa jana, tumelala njaa na leo hatujakunywa hata chai na hatujui mchana itakuwaje. Wewe unamjibu mama yako, mama, maisha magumu, mama, hali mbaya ya uchumi, mama unaposema, alafu maneno machafu namwambia mamako, mama unaposema wewe, mimi na kipenzi changu mke wangu tumelala njaa, unamwambia mama yako hayo kwa mabada dhalika, unamwambia mama yako, nadhani Allah hakujui wewe, hajui unavyokula wewe, hajui unavyoishi wewe. Unamwambia mama yako hivyo, unamwambia mama yako ni msumbufu, baba yako ni msumbufu, wakiwa hai. Je, wakienda kaburini itakuwaje? Wasema ismau hadhihi alqissa almadhkurata fi alquran alkarim, sikiliza kisa hiki ambacho kimetajwa ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratul Qalam. Suratul Qalam, nun wal qalami wama yasturun. Suratul Qalam sura ya 68. Sikiliza kisa hiki, anasema hivi: kana lirajuli muslimin lahu hadiqa, kulikuwa kuna Muislamu nyuma zama zilizopita, alikuwa na shamba lake, fiha thimaru wa zuru'i wa nakhil, kulikuwa kuna matunda humo, kulikuwa kuna mazao na aina ya mitende. Wakana idha hana waqtu alhisad, ulipokuwa ukifika wakati wa kuvuna mazao, daa almasakin walfuqara, akiita mafukara, akiita maskini, wa atahum sadaqati, na akiwapa sadaka. Huyu bwana alikuwa na shamba lake, ikifika wakati wa kuvuna anawaita mafukara na maskini, anawapa sadaka. Huyo ni mzazi, na aya nitakusomea na nitakutafsiria. Anasema walamma mata abuhum, baba yule alipokufa wale vijana, anasema subhanallah alazim, alipokufa wawaritha auladahu athalatha, wale watatu vijana watatu walirithi ile shamba. Manau, walizuia, waqalu, na wakasema iyaluna kathirun, kwa kweli tuna maskini wengi sasa hivi, walmalu qalilu, na mali ni kidogo. Wattafaqu ghadan sabaha mubakira, na wakakubaliana kesha asubuhi mapema, ayadhhabu ila hadiqatihim, waende katika shamba lao wachume yale mazao. Unaona hali ya kuwa kabla yaktul almasakin, kabla maskini hawajaamka. Wakapanga hivyo kwamba sisi shamba tumerithi na baba akishaondoka, alikuwa na utaratibu wa kuwasaidia hawa, sisi no, hatutaki. Baba yetu hakuwa na akili ya kuelewa, kama baadhi ya watu wengine wanasema baba zao hawaelewi, baba yako haelewi, aliyekuzaa haelewi, wewe ndio unaelewa. Wewe una makaratasi, umesoma ni karatasi tu. Baba yako ana elimu, na ndio maana akatupeleka. Ndio maana wazazi wetu walitupeleka shule, walikuwa na akili, walitupeleka vyuo, walikuwa na akili. Wewe una makaratasi tu. Anasema falamma asbahu, baada ya asubuhi ilipoingia, dhahabu ila hadiqatihim, wale mabwana walikwenda katika shamba lao.
Wakasema sio hili shamba tuliacha jana na juzi. Waqalu, na wakasema wale vijana baada ya kuona shamba limeungua, akhtana tariqa, akhtana atariqa, yani bimaana tumepotea njia, sio hii njia, sio shamba hili, tumepotea njia. Kilichotokea ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala anzala alaiha naran, Allah alileta moto fi laila, wakati wa usiku, likaunguza lile shamba lile. Allah alileta moto likaunguza lile shamba ambalo wao walipanga kwamba tutahakikisha hakuna maskini yote anakuja kuombaomba. Na ndio unaona baadhi ya Waislamu hawatoi zaka, wanasemaje? Si tupate shida tukauze mbao, tukauze biashara, na tulipe TRA, na tufanye hivi, halafu atokee mtu yeye from nowhere anakuja tulipe zaka. Hatutoi zaka. Na ndio watu baada ya kufanya zaka hatoi. Sasa na hawa walifanya hivyo, kilichotokea nini? Udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Lillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, Al-Qur'anu hujjatu lana au alayna. Qur'ani ima itatuombea au itatushtaki. Hii Qur'ani unaiona misahafu hii haikuja kama ni fashion ya kukaa watu yaqrauna al-Qur'an wala yaarifuna ma fiha. Wanasoma Qur'ani kilichomo hawajui lengo la Qur'ani. Qur'ani inatakiwa tuisome, tujue kilichoelezwa mle. Kama ni visa upate ibra. Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomwangamiza Firauni katika sura An-Naziat akasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alisema inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha, hakika jambo hili tukio la kuzamisha Firauni na serikali yake, ibratan ni mazingatio kwa wale wanaoogopa. Sasa sikiliza, hawa ashabu janna wanaitwa ashabu janna, yani watu wa shamba, sio watu wa peponi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja vijana katika Suratul Qalam, sura ya 68 aya ya 17 mpaka 33. Suratul Qalam, Nun wal qalam wama yasturun. Allah anasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna balawnahum kama balawna ashabal janna. Hii Allah anatubainishia Makureishi kwanza kwamba Makureishi hao tuliwapa mtihani, tuliwatia msukosuko wa njaa, tuliwatia msukosuko wa ukame kama tulivyowatia msukosuko watu wa shamba. Watu wa shamba ni wale vijana watatu, idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, na walipanga na waliazimia kwamba tutahakikisha tunachuma hayo mazao mapema sana, tutahakikisha tunachuma tunavuna hayo mazao, tutahakikisha hakuna maskini anayetia mguu, wala yastathinun, wale mabwana au vijana wala hawakufanya istithnai, yani exception, yani hawakutofautisha kati ya huyu maskini zaidi na huyu maskini angalau kidogo. Walikata wote, hawataki kumwona maskini hata moja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun. Hawa bwana Allah subhanahu wa ta'ala ametoa neno taifu. Taifu sio taifa. Walizungukwa na moto ukafanya vitu vyake, wa hum naimun, hali ya kuwa wamelala. Hawa vijana wamelala, shamba limeshaungua. Fa asbahti kasarim, shamba likawa hakuna chochote kinachoonekana. Fatanadahu musbihin, na wakaitana wakati wa asubuhi, wanasemaje? An kwamba igdu ala hirsikum in kuntum sarimin, jamani, fanyeni haraka, enendeni mapema katika konde zenu ikiwa nyinyi ni wavunaji, fanyeni haraka. Fantalaqu. Ukisoma katika lugha ya ile Arabic speaking unaweza kuona kama hapa kuna mtu alikuwa anawazungumzisha, Lakini hapana, ni mwenyewe alikuwa anaongea, ila Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ndiye kaongea maneno haya, kana kwamba walikuwa wanaelekezwa wao, wao ndio walikuwa wakisema haya maneno. Fantalaqu, na waliondoka, wahum yatakhafatun, hali ya kuwa wananongonezana. Wanasemaje? Alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, hakikisheni hakuna maskini anayeingia leo. Nasikia, hakikisheni. Wanazungumza kwa sauti ndogo ili wale maskini na mafukara wasije wakasikia wakaamka. Wale anasema waghadau ala hardin qadirin, si hivyo. Na walienda huko asubuhi wakijua kwamba watawazuia maskini wasipate chochote, walifanya hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma ra'awha, alhawu yaudu ila aljanna, falamma ra'awha, pindi walipoliona lile shamba, qalu, walisema inna ladallun, hakika tumepotea njia, sio hili, tumepotea. Wanakuta shamba hakuna kitu, wana hapana, sio hili, tumepotea. Adallun, yani akhtana tariqa, tumepotea njia, sio hii, hili sio shamba lenyewe. Baadaye wakaangalia zile alama, wakaliona ni hilo, bal nahnu mahrumun, wakasema la, bali sisi tumenyimwa mazao. Waliposema maneno hayo, sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala alieleza kisa hicho. Qala, akasema awsatuhum, yule mbora wao, yule mwenye imani anasema alam aqul lakum laula tusabbihun, sikuambieni nini? Sikukwambieni? Sikuambieni mnachokifanya sio sahihi? Ninyi mnazuia ibada ya baba yetu aliyokuwa akifanya akiwasaidia maskini na mfukara. Leo mnazuia kwa sababu ya akili zenu mbovu. Sikukwambieni? Rejeeni kwa Mungu. Angalia maisha zangu. Qalu, akasema subhana rabbina, ametakasika Mola wetu, inna kunna zalimin, hakika sisi tumefanya makosa. Na katika familia mfumo huu upo, mnaweza kukuta katika familia yenu watatu wanne, kwa kweli subhanallahi alazim, ila mmoja au wawili wanaafu. Ndio ilivyo familia zetu zilivyo. Wakaona kwamba hii ni kosa, fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, wakaanza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe, wewe ndio ulikuwa raia, hakuna ni wewe, wewe si umefanya hivi. Yatalawamuna, lawama sasa, shamba halipo. Allahu akbar. Qalu, wakasema ya wailana, ole wetu, inna kunna taghin, atagha, tumechupa mipaka, hakika sisi tumechupa mipaka. Lakini sasa kwa kuwa walishaelekea kwa Allah tabaraka wa taala, asa rabbuna ayubdilana khaira, ayubdilana lana khaira minha. Hakika Allah subhanahu wa taala atatubadilishia shamba lisilokuwa kama hili. Inna ila rabbina raghibun, atarghibu, hakika sisi tumerejea kwa Mola wetu. Walijua makosa yao pale pale na wakarejea. Allah akasema hivi, kadhalika aladhabu, hivyo hivyo adhabu kama hii itakuwepo kwa watu ambao baba zao walikuwa na mambo wanayatenda mema, wao wakachukua wakavunja yale. Wal adhabu al-akhirati akbar, wal adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun, na adhabu ya akhira ni kubwa lao watu wangelijua. Waislamu, tuyahifadhi ambayo wazazi wetu walikuwa wakiyatenda mema. Kama walikuhusia wewe, baba yako akakuhusia, mwanangu, mkifa hakikisha unafanya moja, mbili, tatu, na usia ule ukawa sio usia ambao unauvunja sheria. Usipotenda, jua Mwenyezi Mungu atakuadhibu duniani hapa. Kwa sababu gani? Miongoni mwa adhabu ambazo Mwenyezi Mungu hacheleweshi ni mtu kuwaasi wazazi wawili. Mtu anaadhibiwa duniani kabla ya akhira. Hamkumbuki kisa sahabi jalil Arqama radhiallahu anhu? Arqama sahaba alisali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alifika pahala akashindwa kutoa shahada. Hamjui kisa hiki? Au hivi visa mkivisikia vinatajwa na mashehe katika ma TV, katika maredio, mnadhani ni halifu visa vya sungura na panzi.
Arkama alishindwa kutamka shahada. Arkama sahaba mkubwa alishindwa. Kwa sababu gani? Alimsikiliza mke wake kuliko mama yake. Leo mara ngapi wake zetu wanatushawishi sisi? Mkeo au mke wangu au mke wa fulani anakuambia baba fulani, mama yako msumbufu, mama yako msumbufu, ananisumbua, umuondoe hapa, mrudishe kijijini kwao, sitaki kumuona. Na wewe unamrudisha mama yako, unakata tiketi au unamwambia mama, wewe msumbufu, uondoke. Mama yako wewe unatafuta vita na Allah. Nataka nikwambie hivi, hata kama wewe ulisilimu, ni Muislamu sasa hivi, ukuwa Muislamu, mama yako si Muislamu, baba yako si Muislamu, ukiwaasi katika mambo ya sheria, Mwenyezi Mungu atakuadhibu duniani. Suala la uzazi aliangalia itikadi kwamba kwa kuwa mama yako si Muislamu, baba yako si Muislamu, wao hawajasilimu, wao ni Muislamu, ukavunja haki zao, lazima Allah atakuadhibu duniani kabla ya akhera. Kwa ufupi, Mama Arkama, Umu Arkama, baada ya kushindwa mwanae kutamka shahada, maswahaba wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamueleza. Mtume alishangaa, akauliza na mama yake, akasema naam. Mama yake yuko ni mtu mzima. Akamwambia nikumwelezaje? Niongee naye au niende mimi? Umu Arkama alivyoeleza akasema, anayeniita ni nani? Ni Mtume wa Allah, mimi naenda. Alipokwenda Mama Arkama akamwambia Mtume sallallahu akamwambia Umu Arkama, mwanao kashindwa kutamka shahada, uniambie ugomvi wako na mwanao. Usiponiambia Allah tabaraka wa taala atakuja kumtuma Jibril atanieleza ukweli. Mama Arkama akamwambia, mwanangu alikuwa ana tabia ya kutomsikiliza mke wa mama yake, anamjali sana mke wake, mke wake anachosema ndicho cha maana. Mimi mama mzazi ninachosema naona ni 0 plus 0, hamna chochote. Kwa hiyo msamehe, sema simsamehe duniani na akhera. Akasema basi, kwa kuwa nataka kumsamehe mwanao anaenda motoni, lakini kabla hajaenda moto wa akhera nataka nimchome hapa hapa. Na unaona, akaamrisha maswahaba walete kuni ili achomwe. Mama Arkam akasema, ya Rasulullah, hapana, mimi kuanzia leo mwanangu nimemsamehe duniani na akhera. Mtume salama akamwambia Umu Arkama kwamba na watuma maswahaba, nikikuta hawajatamka shahada, Jibril atakuja kunieleza kweli. Maswahaba wanakwenda wanamkuta Umu Arkama na anamkuta Arkama mwenyewe anatamka shahada ya kwenda akhera. Mtume akatoa onyo kwamba wazazi wetu, wazazi wako huma jannatuka wa naruka, wao ni pepo yako na ni moto wako. Sasa sisi tulio na wazazi walio hai na wale ambao wazazi wenu wametangulia akhera, wajalini wazazi wenu, tuwajali wazazi wetu. Wewe unakula vizuri, unalala vizuri na mkeo, mama yako analala nyumba ina subhanallah, ina mashimo, ina vididi, subhanallah hadi unalala vizuri, unakula vizuri, unaishi vizuri, una gari, unatembelea, una enjoy. Mama yako kule kule, hata pesa ya majani ya chai unashindwa kumtumia mama yako wewe. Unakula vizuri wewe, mama yako mzazi. Subhanallah, unatafuta nini wewe? Na ndio naona wengi tunapata hasara kwa sababu ya kuvunja haki za wazazi. Mtu anasema anaenda kwa waganga, unaenda kwa mganga gani? Umejiroga mwenyewe. Mimi unaniona kila swala ya fardhi, kila swala ya fardhi tia akilini, kila swala ya fardhi au ya sunna, kila sijida ya mwisho naombea dua wazazi wangu, baba na mama. Na nikitoa sadaka nagawa mafungu matatu, fungu la baba, la mama na la baba mwenyewe na la kwangu. Ndugu yangu, hebu nenda ukamwangalie mama yako anaofanana. Chukulia mfano leo na mke na watoto, angalia mke wako anapopata shida kulea watoto wako. Chukulia riwandi ule mkanda, Fanya kwamba wewe ndivyo mama yako ulivyokuwa ukimfanya. Unakula maini, mama yako anakula dagaa, unamwambia maisha magumu. Unakula juisi za miwa, mama yako anaomba ele ya sukari, tena anakwambia mwanangu, nitumie angalau ninunue robo robo. Mama yako anakuomba, mama ni wakukuomba kweli? Mama zetu watuombe si? Allahu akbar kabir. Mama akuombe, mwanangu naomba, mama akakuombe wewe. Allahu akbar. Uma jannatuka wa naruka, hawa wawili ni pepo yako na ni moto wako, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namalizia hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume rehema na amani ziwe juu yake, yati ala nasi zaman. Hadithi hii napenda kuisoma mara kwa mara. Itafika zama kwa watu, watu watafikiwa wakati, anasema hizo zama, alqabidu ala dinihi, alqabidu ala aljabr, yoyote atakayeshikamana na dini yake, yoyote atakayeshikamana na Uislamu kweli kweli, sawa sawa na mtu aliyeshika kaa la moto. Ndio zama hii, zama ambayo watu, baadhi ya watu wanapuuzia wazazi wao. Nani amekwambia lete dalili? Hatu burhanakum, hata dalila, lete dalili zinazoonyesha kwamba sisi wazazi wetu tusubiri mfungo tatu ndio waombe dua. Lete maandiko. Nani amefanya nini? Nani amekwambia mfungo tatu Dhulhijja? Ndio wanaita mfungo tatu. Nikisema mfungo tatu tutaelewa. Dhulhijja utaelewa, baadhi ndio watajua. Dhulhijja mwezi wa 12 wa mwaka, wa mwisho wa mwaka ndio Dhulhijja. Hebu niambie, mama yako ndio namkumbuka, yuko mwanandani kalala. Waislamu, tuwapende wazazi wetu, tuwaheshimu wazazi wetu, tuwapende wazazi wetu. Na nirudia hili kwa sababu nimeona athari. Kuna watu wamefanya makosa juzi hapa karibuni tu, muda mrefu, Allah amewatandika kiboko kwa sababu ya wazazi wao. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka masir. Allahumma.